Dogo akaamua avue sketi mzee, binamu yake akabaki anamshangaa tu. Sasa huyu msichana anaitwa Dinubi, jina lake halisi kabisa. Anaishi na mama yake tu. Mama yake ni maskini mno na hataki kuonekana maskini shuleni, hivyo ameamua kujiita Britney. Huyu ndugu yake anaitwa Chiazoka, yeye ni mpole sana na pia anaheshima na adabu. Kwa kuwa anaogopa kuonekana maskini shuleni, hataki kuonewa, basi akaamua kudanganya rafiki zake kuwa anaishi katika mjengo huu wa kishua bila ya kujua madhara yake hapo baadaye. Rafiki yake anayevaa miwani anaitwa Dizi, huyu ni kiongozi mkubwa shuleni, na huyu mwingine anaitwa Kora. Wote hawa ni watoto wa kishua. Britney anaodanganya rafiki zake kuwa anaishi maisha expensive sana, yani maisha ya ghali, na hataki mtu yoyote ajue kwamba anaishi hivyo. Dizi anamuuliza Britney ni lini atawalika nyumbani kwao. Britney anasema atamshirikisha mama yake kisha atawaambia. Dizi anamuuliza ni kwa nini amwombe mama yake ruhusa, yeye si mtoto mdogo, ana maamuzi yake. Britney anasema kwamba atawalika tu muda si mrefu, wala wasijali. Wanaagana huku wakimtaka Britney aingie ndani, lakini Britney anakuwa mjanja, anawadanganya anataka waone akiwa naenda, na kisha wanajitenga na kumwacha katika hali nzito ya mawazo. Kisha taratibu Britney anatoka kuelekea nyumbani kwao. Hapa sio kwao. Anafika nyumbani anamkuta mama yake. Huyu mama anaitwa Monica. Naamini chakula kiko ndani. Ndio mwanangu, nenda ubadilishe nguo. Anachukia kukuta mama yake amepika ugali tembele. Tunatakiwa kufanya bajeti. Kila siku bajeti bajeti, nimechoka sasa. Usiwaze, Usiwaze, ni kwa muda tu, mambo yanakaribia kuwa mazuri. Sasa mama anamtaka mtoto wake avumilie hali ya maisha kwa sasa, akimwambia kuwa amepata kazi. Mtoto anashtuka sana kugundua hilo. Mama anamwambia kwamba amepata nafasi ya kufanya usafi shuleni kwao na atapata pesa nyingi sana. Hili jambo likaugusa sana moyo wa Britney, maana akijulikana kuwa ni maskini atateseka sana, atashindwa kuishi na watoto wa kishua. Dogo akapinga sana swala la mama yake kufanya usafi shuleni kwao, akamtaka aache kabisa hiyo kazi, atazalilika sana kama mama yake atajulikana kuwa ni mfanya usafi katika shule yao. Mama akaamua kumkumbusha kwamba wao ni maskini, hata kama watu wakikubali au wakikataa haiwezi kubadilisha chochote kwenye maisha yao. Huo ndio ukweli. Dogo akawa bado anapinga. Mama yake akamwambia, nitaifanya hiyo kazi, nimeshamaliza. Siku nyingine rafiki zake wanataka kujua kuhusu mama yake mzazi. Brit anawadanganya kuwa mama yake ni mwanasiasa mkubwa. Wanabaki wakishangaa. Anawaambia kuwa ametokea katika familia ya kitajiri sana, lakini kwa usalama wake hataki mtu yoyote ajue kuhusu hilo, itamletea shida. Lakini ni mtu poa sana, nililijua ilitoka nilipokuona siku ya kwanza. Basi wakawa wanafurahia kwa pamoja wakizani kwamba Brit ni mtu tajiri. Sasa Britney anazidi kuchanganyikiwa kila akifikiria kwamba mama yake atakuwa mfanya usafi katika shule yao. Atafanyaje? Atawezaje kuwatazama rafiki zake ambao wametoka katika maisha ya kishua? Rasmi mama yake akaanza kazi ya kufanya usafi shuleni, anaokota takataka huku na kule ili kuweka mazingira safi. Brit anaogopa sana kujulikana kuwa mama yake ni maskini kiasi hichi, hivyo anapita kwa kujibanza sana mtu asimuone. Baadaye kidogo anajiba kuzungumza na mama yake. Mama yake anamwambia kuwa Chizoka ambaye ni mtoto dada yake atakuja kukaa nao kwa sasa na atatakiwa kutumia chumba chake, lakini anakataa katu katu. Britney anasema kwamba hatatumia chumba chake na mtu yoyote yule. Sawa, hata hivyo ulisema kuwa unanionea aibu na kazi ninayoifanya. Mimi ni mfanya usafi shuleni kwenu, unaweza kujifanya kama unijui, endelea na mambo yako tu. Mama akaongea kwa uchungu sana, kisha akaendelea na kazi zake. Mtoto wake anamdharau sana. Siku inayofuata mama anamfikisha Chiazoka nyumbani, mtoto dada yake. Mama anamtaka Britney aweze kumsalimia ndugu yake, lakini Britney anakasirika, hataki kabisa. Hivyo anaamua kuondoka na kuacha sebleni. Mama anamtuliza Chiazoka akimwambia kuwa ni hali ya kawaida, aizoee tu. Wakati wa usiku unapofika, Britney anaanza kufanya visa. Anaamua kumfanyia makusudi ndugu yake asilale katika kitanda chake. Akawa anajigeuza huku na kule, huku na kule, anatanua miguu na mikono. Chiazoka akaona isiyo kesi, akachukua mto ili kwenda kulala sebleni. Maisha ya kuishi na ndugu huwa yana changamoto nyingi sana, ndio kama hizi. Siku inayofuata asubuhi, mama akamtaka Britney aweze kumsubiria ndugu yake. Anashangaa kumwona ndugu yake akiwa amevaa nguo zake za shule. Chiazoka hakuwa na uniform za shule mpya. Ndugu yake naye hakutaka kabisa ndugu yake avae nguo zake, hata kama ni kwa siku chache tu. Sasa mama, kwa nini umefanya hivyo? Ulitaka avae nguo za nyumbani wakati una uniform zingine? Brit akamwambia ndugu yake kuwa hii ni mara ya mwisho asimuone tena akavaa nguo zake za shule. Akampa nyongeza ya katuzi kadogo, kisha akajitenga zake. Sasa wakati wa masomo, mwalimu akamleta mwanafunzi mpya. Huyu mwamba anaitwa Sebastian, na alipokuwa akimtangaza kuna mwanafunzi akaonekana kumjua sana. Huyu mchizi anaitwa Lincoln, Anaonekana kumjua sana Sebastian ambaye ni mwanafunzi mpya hapa, akamkaribisha kwa furaha sana. Baada ya mwalimu kutoka, wakawa wanajuliana hali pale. Hao walikuwa ni marafiki toka shule ya msingi. Wakati Sebastian pamoja na Lincoln wanajuliana hali, Brit alikuwa busy kuwadanganya rafiki zake kuwa mara ya mwisho alikuwa White House yeye na mama yake na alimuona rais wa Marekani. Baadaye kidogo wakiwa pamoja, Brit na Cora wanakubaliana kuwa Sebastian ni mtanashati sana, jambo ambalo Dizzy analichukia. Hakutaka kabisa kundi lao kuwa wanadate na wanafunzi wenzao. Hao yalikuwa ni malengo yao walijiwekea kama grupu lao moja. Unakuwa ni muda sasa wa kuhudhuria kantini ili kuweza kupata chakula cha mchana, lakini Brit anawadanganya rafiki zake kwamba ameshiba sana, kitu ambacho ni uongo, hakuwa na pesa. Na huo ndio uhalisia wa nyumbani kwao kwa kweli kabisa. Dizzy na mwenzake wanaondoka na kumwacha Brit peke yake. Ukweli ni kuwa Sebastian alikuwa akisoma Uingereza huko London, lakini babake amemrudisha ili aweze kupata tamaduni za Nigeria. Huyu ndo ametoka kwenye familia ya kishua, lakini hajigambi hata kidogo. Hii imekaaje kwani? Brit anawatazama rafiki zake wakiwa wanakwenda kupata chakula kantini. Ghafla anatokea ndugu yake na kumpatia pesa, lakini anaigomea. Anamwambia kuwa mama yake alimpatia kama pocket, kwa hiyo amempatia naye pia aweze kujipatia chakula cha mchana, lakini Brit hataki kuonekana maskini, hivyo anaipuuzia hiyo pesa. Nilikwambia ujifanye unijui, sikukwambia hivyo? Haya, potea. Kwa kuwa mwalimu aliwataka wamsaidie sana Sebastian katika masomo, basi Brit anaamua kutumia njia hiyo ili kuweza kuwa karibu na Sebastian kwa kuwa anampenda sana. Sasa ni kama kawaida yake, akawa anawaga rafiki zake katika geti la kasri ambao sio la kwao, akiwadanganya kuwa ni kwao, lakini bahati mbaya leo anamkuta Sebastian. Sebastian anashangaa kumuona Brit nje ya geti lao, anamuuliza kuwa anafanya nini. Bidada anamwambia kwamba ni nyumbani kwake na anakaribia kuingia ndani. Mchizi akamtaka Brit aweze kuzama ndani kwa kuwa ni nyumbani kwao pia. Brit hapa akawa anaumbuka sasa, akajifanya kuwa alikuwa anatania na sio nyumbani kwao, ataenda kwao sasa hivi, na ukizingatia anampenda. Hii siku ikawa mbaya sana kwake. Ikawa ni kwamba kila wanafunzi wakitoka, mama yake na Brit anafanya usafi katika madarasa yao, na pia Chizoka akawa anamsaidia mama yake mkubwa kufanya usafi darasani bila ya kujali chochote kile. Hata Dizzy pamoja na rafiki yake walipojaribu kumsumbua mfanya usafi ambaye ni mama yake na Brit, Chizoka aliweza kuingilia ili kumtetea mama yake mkubwa. Hakutaka kabisa kuona akiwa anaonewa wala akiwa anadhihakiwa. Ubaya ni kwamba Dizzy akamwambia kuwa amemweka katika kitabu chake cheusi, kwa hiyo kama angekuwa ni yeye basi angejaribu kukaa mbali sana na yeye. Kiukweli Dizzy akili yake bado haijakomaa, japokuwa ana umbo kubwa kama mtu mzima, ana akili za kitoto sana. Brit anajiangusha makusudi na kudakwa na Sebastian. Baadaye anamshukuru kwani angejisikia vibaya kama angechafua uniform zake zilizonunuliwa kutokea Italia. Brit akawa anajibaruza sana kwa Sebastian bila ya kujua kwamba ni mtoto wa kishua sana yani. Kwanza ametokea London. Brit anajua kuwa mama yake ndiye anayefanya usafi, hivyo anapitia wakati mgumu sana kufanya vile wanavyotaka rafiki zake. Anashindwa kuchafua darasa ili kumkomoa mama yake mzazi, maana mojawapo ya sheria za kundi lao ni kudharau watu maskini kama mama yake ambaye ni mfanya usafi katika shule hii. Hivyo Dizzy anaamua kuchafua darasa kwa niaba yake, lakini uzuri ni kwamba Chizoka alikuwa akimsaidia mama yake mkubwa kufanya usafi, kwa hiyo akafanya usafi darasani. Siku nyingine Sebastian akamwomba Brit waweze kutoka out weekend, lakini Brit akakataa akisema kuwa yeye na mama yake watakwenda Abuja, kwa hiyo hatakuwa na nafasi kabisa ya kuwa naye wakati wa weekend. Anajifanya kuwa anaishi maisha expensive sana, maisha ya gharama. Katika hii shule kuna wanafunzi ambao wanafadhiliwa na shule kusoma hapa. Huyu anayemwagiwa maji ni miongoni mwao. Sasa Dizzy amejikuta akimuonea sana mwanafunzi huyu kwa kuwa ni maskini, hivyo anamwagia maji, anampiga, anamnyanyasa anavyotaka yeye. Lakini anatokea Chizoka akijitahidi kumtetea mwanafunzi yule, lakini wanamjia juu wote kwa pamoja. Mwishowe Dizzy anamtaka Brit amwagie maji Chizoka kwa kuwa ameingilia mambo yao. Brit akafikiria kidogo, lakini hakusita, akamwagia maji ndugu yake. Kwa hiyo yeye aliujali urafiki kuliko udugu, hivyo akamdhalilisha sana ndugu yake. Uzuri ni kuwa Sebastian aliona tukio lote, akajitokeza kumpatia Chizoka kitambaa ili aweze kujifuta. Kama umeweza kufika mpaka hapa na bado hujasubscribe, tafadhali subscribe. Nyumbani Chizoka anamuelezea mama yake jinsi ambavyo wanafunzi wakorofi wanavyoonea wanafunzi ambao wanafadhiliwa. Hapo ndipo akagundua kwamba Brit naye amefadhiliwa. Sasa Brit hakutaka kabisa ndugu yake aweze kujua kwamba yeye amefadhiliwa. Kama yeye akijua, anaamini kwamba watu wote watajua pale shuleni na itakuwa ni mbaya sana kwake. Siku chache baadaye, penzi la Cora na Lincoln linagundulika. Wamekuwa wakideti kwa siri sana, lakini Lincoln amechoka kabisa mapenzi ya kujificha. Anamtaka Cora aweze kumwelezea kila mtu kwamba yeye ni mpenzi wake na wasijifiche tena. Cora anakataa katu katu kulifanya penzi lao kuwa hadharani, Maana kama akifanya hivyo Dizi anaweza kumgombeza. Anaogopa sana kuhusu urafiki kuliko mapenzi. Kutokana na tabia yake ya kuficha mapenzi, basi mchizi Lincoln anaamua kumwacha aendelee na maisha yake ya kujificha ficha. Siku moja Chiazoba anatoka sokoni kumsaidia mama yake mdogo kuuza maji. Anakuja na Sebastian na Brit anapoona anajificha, hataki aonekane kabisa. Chiazoba anashangaa kuona ndugu yake amebadilika ghafla baada ya kumuona Sebastian kaingia humu ndani. Lakini bahati nzuri Sebastian anapokea simu kutoka kwa baba yake, hivyo anaomba udhuru ya kuondoka. Inakuwa ni bahati nzuri sana kwa Brit kwa kuwa hataki kabisa ajulikane kuwa anaishi katika maisha ya kimaskini. Sasa Brit huwa anaogopa sana kuonewa na Dizi, anajikuta akifanya kila kitu ambacho anamwambia afanye. Leo akaja na wazo la kishetani, anamtaka awe shahidi yake. Anataka kujifanya kuwa ameibiwa pesa na aliiba ni mfanya usafi ambaye ni mama yake na Briti. Kwa hiyo baadaye atamuhitaji Briti awe shahidi yake kwa mkuu wa shule ili kuweza kumfukuzisha kazi mfanya usafi yule. Maskini ya Mungu Briti, je, atakubali kufanya hichi kitu kweli? Je, atakubali kuwa shuhuda wa uongo kwa mama yake ili aweze kufukuzishwa kazi? Itakuwaje sasa?